Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Zone Media. Natumaini unaendelea vizuri kabisa, na pia kwa upande wangu si jambo na ni buheri wa afya. Sasa Rais wa Marekani Donald Trump alitoa onyo kwamba Irani inapaswa kuufungua mlango wa bahari wa Hormuz ndani ya saa 48 na kikomo chake ni siku ya hapo kesho, siku ya Jumanne. Na Trump alisema kwamba kama hawata ufungua mlango wa bahari wa Hormuz, basi moto wa mateso utawashukia Irani. Yaani kwamba Marekani itaifanya hiyo siku kuwa siku ngumu kwa taifa la Iran, kwani rais wa Marekani Donald Trump ataamuru mashambulizi mazito na ya kutisha katika taifa la Iran. Na Trump alisema kwamba siku ya Jumanne itakuwa ni power plant day na bridge day, yani ni siku ambayo Marekani itashambulia power plant zote pale nchini Iran, lakini vile vile Marekani itashambulia madaraja yote pale nchini Iran. Sasa Irani wao hawakusubiri hata kutimia kwa masaa 48, ambapo taarifa kutoka Iran zilieleza kwamba masaa ambayo rais wa Marekani Donald Trump ameweza kuyatoa ni mengi sana, na ikiwa anafahamu majibu yao ni hapana kwa jambo lolote linalohusu maridhiano, hivyo aje ulingoni hata sasa hivi waendelee na vita. Ndivyo ambavyo taarifa zimeeleza kutoka huko nchini Iran. Lakini mapema leo hii kupitia afisa mmoja mwandamizi wa Iran ameliambia shirika la habari la Reuters akisema kwamba Iran haitafungua tena mlango wa bahari wa Hormuz kwa kubadilishana na usitishaji wa mapigano wa muda mfupi, ambapo afisa huyo aliongeza kuwa Tehran inaiona Washington haina utayari wa kufikia usitishaji wa mapigano wa kudumu. Lakini pia afisa huyo amethibitisha kuwa Irani imeweza kupokea pendekezo la Pakistan la kusitisha mapigano mara moja na inalichunguza, huku akisisitiza kuwa Tehran haikubali kushinikizwa kukubali muda wa mwisho wa kufanya uamuzi. Yaani kitu ambacho Iran wanakisisitiza hapa ni kwamba hawataki shinikizo kutoka Marekani, yani kupangiwa cha kufanya, kwa sababu kama Trump ameeleza kwamba ndani ya saa 48 wanapaswa kuweza kufungua mlango wa bahari wa Hormuz, na wao wamesema kabisa kwamba hawako tayari kufanya hivyo. Hivyo kama anataka vita waje waendelee kupigana, lakini sio mpango wa kufungua mlango huu wa bahari wa Hormuz, kwa sababu mlango wa bahari wa Hormuz ni moja kati ya mfereji muhimu sana wa upitishwaji wa meli za kibiashara, hasa meli za mafuta ambazo zimekuwa zikipita kutokea katika nchi ambazo zinazalisha mafuta kwa wingi huko Mashariki ya Kati, zikipita katika mfereji huo na kuelekea katika maeneo mengine duniani. Hivyo kutokana na ufungwaji wake, basi kumekuwepo na changamoto kidogo kwenye upande wa upatikanaji wa mafuta hasa katika bara la Ulaya na maeneo mengine duniani, ikisababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta kwa kiwango kikubwa sana. Lakini baada ya kauli za rais wa Marekani Donald Trump kuweza kuzungumza kwamba moto wa mateso utawashukia Iran, basi Irani wao wanachokifanya kwa hivi sasa ni kuweza kusubiri huo moto wa mateso ambao Marekani imeutangaza kwamba utawafikia wakati wowote kuanzia sasa. Basi tusubiri tuone nini ambacho kitajiri, kwa sababu Iran tayari wamekwisha sema au wamekwisha eleza kwamba hawako tayari kufungua mlango huo ikiwa tu saa 48 zinakaribia, ambapo kufikia hapo kesho kama ambavyo Trump amesema, basi hali itazidi kuwa ya taharuki kubwa kutokana na mgogoro huu ambao unaendelea Mashariki ya Kati. Kwa taarifa zijazo, basi mtazamaji wetu ni kuombe uendelee kuwa nasi wakati wote kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.